Hi everyone, this is Dr. Thomas Blessings. I love you so much and Jesus love you so much. Video ya leo nataka nizungumzie vitu saba ambavyo shetani amelidanganya kanisa. You see, there are seven things. Actually kuna vitu vingi, ila hivi ni vitu vya muhimu ambavyo shetani amelidanganya kanisa la leo. Wakristo wengi wanavichukua either wanavichukulia easy au wanavifanya kwa staili ambayo haitakiwi kuvifanya. Na vitu hivyo, kitu cha kwanza cha muhimu ni kunena kwa lugha, speaking in tongues. Speaking in tongues, people they missed it, yani watu wengi hawaelewi, wanachukulia simple simple, lakini ina umuhimu zaidi. Actually the next video after this nitaelezea kila kitu kimoja badala ya kingine. Leo video ya leo I'll just mention the seven things and then you can tell me what you think about the seven things in comment, and after that I'll tell you what the Bible says. Nitakwambia nini Biblia inasema kuhusu vitu hivi saba ambavyo ni vya muhimu sana, lakini shetani ameichezesha kanisa. Na cha kwanza tumeshaona ni speaking tongues, kunena kwa lugha. Cha pili ni kuhusu kutubu, toba, ambao ile Wakristo wengi kila Jumapili ukifika kanisani, cha kwanza wanatubu. Kuna Roman Catholic kila Jumamosi wanasema wanaenda kutubu. Now there is something ambayo kanisa inafanya, alafu kuna staili ambayo Mungu anataka toba iwe. Tubu, kutubu kwa staili gani Mungu anakutaka? Tazungumzia hiyo kwenye next video. Cha tatu, kutoa sadaka, especially kwenye kutoa sadaka ni fungu la kumi. Shetani amelidanganya sana kanisa hapa kwenye fungu la kumi. Kuna watu wanasema sababu tuko chini ya neema hatuhitaji kutoa fungu la kumi. Kuna watu wanasema usipotoa fungu la kumi umemwibia Mungu. Sasa yupi ni wa kweli, yupi sio wa kweli? We're gonna see about that in the next video. Cha nne ambacho I mention today ni kuhusu kusoma Biblia. Watu wengi wanachukulia kusoma Biblia ni easy. Most people, ni shetani amewafanya watu wengi waone kusoma Biblia ni kama it's a simple issue, lakini there is a deep revelation about kusoma Biblia ambao Wakristo wengi sana hawajui. Cha tano ni kuhusu kufunga, fasting. Now here this is interesting, sababu kuna watu ambao wanasema ya kufunga tutafunga tu mwezi fulani, na kuna watu wanasema usipofunga Mungu hawezi kukubariki, na kuna watu wanasema kuna mambo fulani ili uweze kuomba Mungu asikie maombi yako lazima ufunge, na kuna wengine ambao wanasema ah, sisi tunaishi kwa neema, tuhitaji kufunga, Yesu alishafunga kwa ajili yetu. Now the devil has lied the church here. Shetani amedanganya sana kanisa hapa, na watu wengi sana either wanachukulia simple sana kufunga au wanachukulia serious sana kufunga. We shall know about that in the next video. Very important you subscribe to my channel na pia you follow me kama you're not following me, kwa sababu the revelation, the message that God has deposited in me and I'm going to release is going to be worth your time. Yani ni kitu ambacho you will say I thank God nimeipata hii message kwa saizi. Cha sita ni kuhusu communion, meza ya Bwana. This is the most important. Yani kati ya vitu ambavyo shetani kafanikiwa kulidanganya kanisa, na ukiweza ukajikwamua kwenye uongo wa shetani kuhusu swala la meza ya Bwana, Holy Communion, unakuwa umepanda level moja kubwa sana kwenye Ukristo wako. Na yani watu waliokuwa kiroho wanaelewa when I say Holy Communion is something very great. Na kuna mwingine hapo nikuuliza mara ya mwisho Holy Communion umeshiriki lini? Maybe last Sunday, lakini ulishiriki tu kwa sababu kanisa limekwambia ushiriki. But it's something very important. We're going to talk about that. Na cha saba cha mwisho ambacho shetani ameweza kudanganya kanisa, amelidanganya sana kanisa na watu wengi wanapoteza vitu vingi, wanapoteza baraka nyingi kwa sababu hawajui jinsi gani ya kufanya ili jambo vizuri, ni kuhusu ushuhuda, testimony, kushuhudia. The devil has lied the church here so much and most important, I've mentioned seven things. Nimetaja mambo saba ambayo shetani amelidanganya kanisa, amedanganya. Yaani ni uongo wa shetani umekuja umeingia kwenye kanisa. Watu wanazungumzia mambo saba au hizo hawazungumzii kabisa au anayapuuzia bila kujua umuhimu wake wa hivyo vitu. Kuna uwezekano mkubwa pia wewe pia nao ufahamu baadhi ya vitu katika hivyo saba nilivyo mention. So I will ask you if you kama bado hujanifollow kwenye account zangu za Instagram and TikTok, make sure you follow us. Na pia kama bado huja subscribe in our account ya YouTube, make sure you subscribe kwa sababu the next videos I'm going to discuss about these seven things and this is a revelation ambayo watu wengi sana watanipinga, lakini pia watu wengi sana itawasaidia. Watu ambao sio Wakristo watapinga, watu ambao ndio Biblia inasema kuna watu, Yesu alikuja ni Mungu, lakini watu wengi wakampinga. But pia watu waliompokea Yesu walifanyika kuwa mwana wa Mungu. Now I'm going to give you the truth ambao ukiikubali na ukaipokea it will make you free. The Bible says you shall know the truth and the truth shall set you free. Utaijua kweli na kweli itakuweka huru. So stay blessed and stay connected. I love you so much.